Matoleo matatu tofauti.
Matatu ya.
Kuna jezi nyekundu kama tunavyojua, kuna jezi pia nyeupe na kuna ile ya tatu ambayo imemixi.
Ndio.
Kuna rangi kama ya blue, kuna weupe fulani hivi na wekundu.
Ah.
Yani for me ile jezi imekuwa kali kwa upande wangu mimi, na ndo jezi ambayo naona ina trend.
Umeipenda third kit? Ndio umeipenda.
Nimeipenda jezi ya tatu. Nimeipenda kwa sababu kuna unyama fulani hivi nimeuona, ingawa naona watu wanajaribu kufanya comparison.
Huko ndani bado. Designer wao ni nani? Designer wao ni nani? Hizi jezi zina designiwa na nani za Simba?
Sijaribu kufuatilia lakini sijajua, lakini Vunja sindo muhusika.
Hawana official designer. Ukiangalia ina tofauti kubwa sana na ya msimu uliopita.
Jezi nyekundu. Jezi nyekundu ya Simba ina kama mfanano na jezi fulani hivi za Liverpool, nadhani ilikuwa msimu juzi.
Na inaonekana kwamba kumekuwa na changamoto sana za upatikanaji pia wa jezi.
Yeah.
Hii inaashiria nini kama klabu kubwa kama Simba? Unaona wanahenya hapa, napigiwa simu hapa, naulizwa bana, vipi mzigo huko dukani? Imekuwa changamoto sana kupata kwa sababu ya uchache uliopo.
Kiukweli nimekuwa niseme nimesikitishwa kidogo na uchache wa jezi ambazo zimetolewa na klabu ya Simba. Mimi kama mdau wa soka ambaye napenda maendeleo ya nchi yangu ya Tanzania, ninaelewa kwamba timu ina vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikaingizia pesa. Moja kati ya vitu ambavyo vinaingizia klabu pesa ni moja kati ya merchandise.
Ni jezi. Yes.
Merchandise, unapata jezi, unapata scarf, unapata yale mavazi ya timu yenyewe, ya kofia, ya very sure.
Kofia, bendera,
Na kama unavyojua mashabiki wana mapenzi na timu yao, wanaona kitu ambacho Yanga wamekifanya hizi wiki mbili zilizopita, jana jinsi ambavyo wameingia uwanjani wamejaa. So Simba wanahitaji kufanya mara mbili.
na wakiwa na jezi zao mpya.
Ya.
Asilimia kubwa, asilimia 90 pengine ya mashabiki ambao walijaa uwanjani Young Africans walikuwa wamevaa jezi mpya za msimu huu.
Ya, ni kweli. So kama unavyojua ushindani wa soka letu Tanzania, mashabiki wa Simba walihitaji kufanya mara mbili ya kile ambacho wamekifanya Yanga. So walikuwa wanategemea kutakuwepo na wingi wa jezi ili waweze kuichangia klabu yao pesa na mapato ambao wamekuwepo wanahitaji.
Ndio.
Lakini cha kushangaza, mzigo ambao umeingia ni kidogo sana, na sijui kama unaweza kuafford hata mashabiki 10,000.
Yes. Yeah.
Sijui, sina uhakika.
Sijui kama watafika.
Mashabiki 10,000 sijui kama watapata jezi. Kwa hiyo inakuwa inatia huruma. Unahitaji gate collection, mapato ya mlangoni, unahitaji merchandise, masuala ya jezi, unahitaji haki za matangazo ya televisheni, unahitaji kuuza wachezaji ili uweze kuingiza klabu. Sasa tujiulize kati ya hivyo vitu au na makumbusho niweke kabisa kwamba vifike vitu vitano. Tujiulize kati ya hivyo vitu vitano Simba wanapata mapato kupitia nini na nini? Utakuta ni haki za matangazo ya televisheni hapo ndo ambayo inawaingizia pesa, maybe na gate collection, na yenyewe hawapati kama ambavyo wangepata wakiwa na uwanja wao.
Ndio.
Kwa hiyo hawana uwanja wao, ina maana wanategemea haki za matangazo ya televisheni. Ungetegemea pia waingize pakubwa kupitia merchandise, and then mzigo ambao umetoka ni kidogo. Tangu juzi kwanza mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kwamba jezi zimechelewa. Unajua siku moja kabla ya shughuli yenyewe muda unakuwa ni mchache kweli kweli. So baadhi ya mashabiki wa Simba ambao nilikuwa nazungumza nao toka juzi mtaani ni kama hawaelewi yale ambao inaendelea. Kwa upande huo nadhani Simba hawajawatendea haki mashabiki kwa 100%.